Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Kwa hayo yote ambayo yametokea, Muyang alikuwa ameshaamua sasa kwamba hajali intentions za Yanjo na sasa atasimama kumdefend baba yake kwa namna yoyote ile. Lakini upande wa pili, bwana Sanjay akawa amefika pale kituo cha polisi na alikuwa ameitwa pale kwa sababu ya kufanyiwa mahojiano, na Jang Woo na yeye alikuwepo pale pale kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa statement zake na yeye. Sasa wakiwa pamoja, Jang Woo akamuuliza Sanjay kwa nini aliamua kuchukua identity ya Tesu. Sanjay akamjibu Jang Woo kwamba ni rahisi kuchukua identity ya Tesu kwa sababu Tesu alikuwa na criminal records, yani alikuwa na rekodi za uhalifu. Sasa yale maneno yakamuumiza sana bwana Jang Woo, akaanza kupigana na Sanjay pale pale kituoni bwana. Na Jang Woo aliamua kupigana kwa sababu Tesu alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana sana yani. Sasa kila akiendelea kufikiria maumivu ambayo amesababishiwa kupotea kwa rafiki yake, akaona haiwezekani bro. Na muda huo bahati nzuri afande akawa amekuja pale na kuwaachanisha wawili, na Jang Woo akaondoka bwana pale eneo la tukio. Lakini Sanjay alikuwa amekuja kutoa taarifa kuhusiana na kifo cha chairman, akidai kwamba yeye alikuwa ni shahidi, yani aliona kilichokuwa kinaendelea pale. Akasema siku ya kifo chake bwana chairman, nilikuwa nimepita eneo la tukio na nikawa nimemuona baba yake na Muyang akiwa anamtia sindano ya dawa bwana chairman, na nikamuuliza unafanya nini eneo hili hapa? Akaniambia kwamba ninaishi jirani na hapa. Lakini wakati tunaendelea na investigation, Sanjay akawa amegundua kwamba Muyang ndiye anayemsimamia kesi baba yake. Sasa baada ya kugundua hivyo, bwana Sanjay akawa amesema kuna kitu hakiko sawa hapa. Akawa ameenda jela na kwenda kumhoji baba yake mkwe, yani baba yake na mkewe. Sasa wakati anahojiwa pale, mzee akawa ameongea vitu vingi sana. Lakini baada ya kugundua kwamba Sanjay ni nani, mzee akakata pale kwanza na kusema kwamba sitoweza kuendelea tena na hichi kikao. Mzee akaondoka bwana. Na Sanjay akanajiuliza huyu mzee kwa nini ameamua kufanya hivi? Basi baadaye alivyorudi nyumbani, Sanjay akanaangalia picha ambayo Muyang alikuwa yuko na baba yake akiwa Muyang ni mtoto mdogo kabisa. So Sanjay akaamua kumfuata mkewe na kuamua kuongea naye kuhusu baba yake mkwe sasa, na kumwambia Muyang, kwa nini umeamua kumfanya baba yako aingie kwenye haya masuala ya hovyo? Na kipindi kile uliamua mimi nikusaidie ukilinda maisha ya baba yako kwa kuniambia kwamba baba yako amefariki, lakini kumbe baba yako yupo hai. Haya sasa niambie shida ni nini? Na hapo bwana Sanjay akaja na plani nyingine, akamwambia Muyang, mimi nataka kujiunga na wewe, nataka tuwe kwenye njia moja. Lakini kichwani mwake huyu jamaa ilikuwa anahitaji zile pesa, yani vibaya mno. Yani yeye alikuwa anaziwaza zile pesa tu, alikuwa hawazi kingine, yani zile bilioni 80 bro. So akaanza kummanipulate pale na kumwambia kwamba mtu aliyetengeneza yale mauaji alikuwa ni Yanju na amemtumia baba yako kama bosheni tu la kumsaidia yeye kuweza kuescape. Sasa huu ndo wakati wa kuhakikisha tunamkamata Yanju, tunatafuta makosa yake na kumpeleka jela haraka iwezekanavyo, na hiyo ndio option nzuri zaidi ili baba yako awe huru. Sasa upande wa pili, Yanjo naye hakuwa mjinga bwana, akamtafuta na yeye Sanjay akijua kabisa kwamba Sanjay lazima anachokonolewa sehemu. Akamwambia, nisikilize, kama utakubali kuwa shahidi mahakamani kwamba baba yake na Muyang ndiye aliyemuua bwana chairman, basi zile bilioni 80 nitaziweka kwenye akaunti yako moja kwa moja na mimi na wewe tutatoroka pamoja. Sasa bro, Sanjay yupo katikati. Yeye anachokitafuta kwenye maisha yake ni pesa tu, haangalii kitu kingine zaidi hapo. Na Jingwoo akawa kumbe alikuwa na track simu ya Sanjay, akawa amemwambia Muyang kwamba Sanjay ana kikao na Yanjo. Muyang akamfuata mumewe na kumwambia ukweli, kumwambia kwamba ninajua kile unachokifanya mume wangu, ulinidanganya kwamba uko upande wangu, lakini sasa nimegundua njia zako, na mimi siogopi wewe kwenda mahakamani na kutestify kwamba baba yangu ndiye aliyemuua chairman, lakini mimi niko tayari kwenye kila kitu. Nadhani unanifahamu vizuri, nikijiandaa nimejiandaa. Sanjay akaamua kummanipulate mke wake sasa na kumwambia kwamba nitasimama vizuri, yani kama utaendelea kumsimamia baba yako, sitoruhusu binti yangu awe karibu na baba yako, hata kama baba yako atatoka jela. Jamaa alikuwa ni makini sana na ni mjanja sana inapokuja swala la pesa, yani alikuwa hawezi kukuachia nafasi hata kidogo. Sasa na hapo akaamua kuongea na mama yake Kumwambia mama yake awe tayari kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kumpokonya mtoto Muyang na kutoroka naye. Kilichokuwa kinamzuia zaidi hapa ni mtoto tu kudadadeki. Sasa siku za kesi zikawa zinakaribia. Sasa Muyang akaamua kuanza kupambana kivyake na akaanza kutafuta ukweli wa dawa zile ambazo zilichomwa kwa bwana chairman, zile kemikali zilikuwa zimetoka wapi na nani alifanya hivyo, yani ili aweze kupata ukweli wote, na lengo lake ni kuhakikisha baba yake anaachiliwa kwenye ile kesi. Lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu lazima alitakiwa kutrack kila kitu na kuwa na information za kutosha juu ya kile kifo cha bwana chairman. Sasa baadaye tunamwona Muyang akiwa nyumbani kwake akawa anaangalia faili la kesi ambayo ilitokea miaka 25 iliyopita. Na hiyo ikawa inaonyesha kwamba baba yake na Yanjo hakuwahi kuanguka kwenye mnara huo, kwenye mwamba kama ambavyo Yanjo yeye alikuja na kumwambia yeye. Lakini baba yake ni alizama kwenye maji. Lakini pia akati amekufa kilikutwa kitambulisho cha baba yake Muyang kwenye mfuko wake na huyu mzee. Muyang ikabidi atoke hapo na kwenda moja kwa moja mpaka jela kukutana na baba yake. Na alikuwa na wasiwasi kwamba yale mauaji yalikuwa yametengenezwa. Sasa alivyomfuata baba yake na kuanza kumpiga maswali magumu, baba akaamua kuongea ukweli. Akasema baada ya baba yake Yanjo kuanguka hakufa pale pale, lakini ili yeye aweze kutoroka madeni yake, baba yake na Muyang akamhakikisha rafiki yake anafariki na yeye akiwa pale pale. Baadaye akachukua kitambulisho chake, yani cha baba yake Muyang, na kukiweka mfukoni mwa rafiki yake. Kwa nini? Alikuwa anaogopa madeni yanayodaiwa. Mzee alikuwa na madeni vibaya mno. Hilo jambo lilikuwa limemkera sana Muyang, na kumuona baba yake alikuwa ni selfish, Anamwacha rafiki yake afe kwa sababu ya kutoroka madeni yake yeye mwenyewe. Siku ile jioni, akawa ameanza kumuonea huruma Yanjo, na kupokea maumivu yale ambayo Yanjo alijisikia akiwa mdogo. Akaenda hadi nyumbani kwake kumgongea bwana, akiamini kwamba hayo yote baba yake na uselfish wake ndio uliotengeneza kila kitu na alistahili kupewa adhabu baba yake. Siku inayofuata Yanjo akawa ameenda kwenye kaburi la baba yake na kumwambia baba yake, baba yangu, muda si mrefu nitahakikisha Muyang pamoja na baba yake wanalipa na kutubu mbele za watu wote. Sasa kabla ya kesi kuanza kusomwa, wanasheria wa Yanjo wakawa wameandika mkataba kwenda kwa bwana Sanjay ambao ndani yake uliandika kwamba nusu ya bilioni 80 zitakuwa za kwake bwana Sanjay kama atakubali kuongea ukweli kuwa upande wao, yani, na kumsindika zaidi baba yake na Muyang. Lakini hakuna aliyetegemea kitakachotokea baadaye. Wakiwa mahakamani sasa, Muyang alikuwa anamsimamia baba yake mzazi kama yeye ndiye mwanasheria wake pale. Oya, kilichotokea ilikuwa ni zigzag. Muyang aliposimama akaongea kwamba baba yake ndiye aliyemuua bwana chairman na kuanza kuongea mambo yaliyotokea miaka ya nyuma alivyohakikisha baba yake Yunjo akifariki bwana. Na Muyang akasujudu na kumuomba msamaha Yunjo. Yunjo alishangaa sana. Alishangaa Yunjo kwa sababu alikuwa hajui ni nini kilichotokea. Imekuwaje huyu ameamua kuongea ukweli? Lakini hapo ndo tunakuja kugundua kwamba Muyong na baba yake walijiandaa kufanya hiki ambacho wamekifanya leo. Siku ambayo alimtembelea akawa amemuomba baba yake na kumuuliza, baba, je, ulimuua chairman? Lakini baba yake akakataa na kusema kwamba sikumuua mimi chairman, lakini mimi nilimchoma ile dawa ambayo amekuwa akichomwa siku zote, kwa sababu chairman alikuwa anachomwa sindano kila siku ya Mungu, na maneno yake yalionekana ni ya kweli kabisa. Na baba yake akamwambia kwamba miaka yote ambayo binti yangu sijawa na wewe, nimekuwa nikikuangalia na nikiangalia nyendo zako. Kiufupi nimekuwa karibu na wewe. Sasa Muyang akawa amewaza kwamba hata kama atamsimamia baba yake na wakashinda hiyo kesi, Yunjo bado atatafuta namna ya kumpoteza baba yake duniani. Sasa Muyang akaamua kuact kuwa wa kwanza kumfanya baba yake aongee ukweli, lakini Yunjo akaamua kuchanganyikiwa zaidi. Wakiwa mahakamani pale pale, akagoma kabisa kupokea msamaha wa Muyang. Akamwambia kwamba maumivu ya miaka 25 ya kumpoteza baba yangu hayawezi yakafutwa na msamaha mwepesi kiasi hiki. Nilikufanya uwe rafiki yangu Muyong kwa muda mrefu sana, na nililala na baba yako, na pia nililala na kuchiti na mumeo. Hayo yote nilikuwa ninayafanya kwa sababu ya kupunguza maumivu yaliyokuwa ndani yangu. Sasa huyu mwanamke akawa amejipanga Kuhakikisha bado anamtesa Muyong na kumuumiza zaidi. Baadaye Muyang akaja kurealize kwamba amekutana na mtoto wake. Muyang alipanic sana baada ya kusikia kwamba nimekutana na mtoto wako na ninajua mtoto wako yuko wapi. Yanjo alikuwa na keep promises muda wote, akikwambia kwamba nitakuua, ni kweli atahakikisha unakufa. Bwana, siku inayofuata tunamuona Yanjo amefika shuleni kwa mtoto wake na Muyang, na akajifanya ni mwema sana kwa mtoto wake na Muyang. Akampa cookie, kiboksi cha cookies. Lakini huyu mtoto alikuwa na akili sana. Alikuwa ashawahi kumuona Yanjo akifanya mambo ya ajabu yeye na baba yake. Dogo akapiga lile boksi la cookies na kuanza kukimbia bwana, na kukimbilia darasani. Sasa Muyong naye kwa sababu ile alikuwa hana uhakika kwamba mwanaye atakuwa yuko salama shuleni, akakimbia kuelekea shuleni, akamchukua mtoto wake na kurudi nyumbani. Walipofika tu nyumbani kwao alishangaa kuona mlango wake wote umechorwa machata bro, magrafiti yale. Aliogopa sana. Lakini upande wa pili baba yake mkwe na Muyang aliogopa zaidi kwa sababu alijua kesi ambazo zipo kwenye familia yao asasa zinazomuhusu mkwewe Muyang zitaharibu kabisa chansi yake ya yeye kuwa meya. Sasa Yonjo alivyoona opportunity hiyo akamuofa huyu mzee kulipia kampeni zake, lakini anampa condition. Yanjo akamwambia baba mkwe wa mtu kwamba sikiliza, mimi nitakupa hizo pesa, lakini nina mpango wangu, siwezi kukupa kirahisi rahisi hivyo, ili wewe uendelee na kampeni zako na mimi nitakusafisha, lakini nataka mtu aje abebe kesi ya development project ya kule upande wa baharini. Akasema nataka huu msalaba aubebe mwanao wewe Sanjay, au mtoe sadaka mke wake, yani Muyang. Sasa bwana, ukawa ni mtego kwa baba mkwe, lakini kumbuka baba mkwe hawezi kumprotect Muyang akamwacha mwanae Sanjay. Mzee akasema hilo mbona jepesi kabisa, we niachie mimi bwana. Sasa Yanjo akatangaza mbele za watu kwenye taarifa ya habari na waandishi wa habari kibao pale kwamba project imefutwa, na akasema kwamba inafutwa kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo yametokea. Kuna mwanasheria mmoja anajifanya ni maarufu sana na nadhani kila mtu anamjua, akimaanisha Muyang, ameingilia kwenye hii project na kuharibu hii project yote, na project itakuwa ni ngumu kuendelea tena kwa sababu pesa hazipo kama ilivyokuwa. Oya, ile issue ilikuwa ni ngumu sana. Investors, yani walioweka pesa zao pale, walikuwa wamekasirishwa sana na ile habari bwana. Sasa bro, game ikawa imeanza upya na Muyang akajua kabisa kwamba hapa huu msala niliotengenezewa ni mzito sana. Game ikawa imeanza na imekuwa mpya kwa sababu Director Choi naye alikuwa na demands zake na ile project ilikuwa inamuhusu, lakini huyu mwanamke ameamua kuwachezesha kama midoli. Na siku hiyo akawa amemuita ofisini kwake na kumwambia kwa nini umeamua ku cancel hii project? Huyu mwanamke akamwambia sikiliza, akamtishia bro na kumwambia kwamba ukinigusa tu nina recording zako wewe ukiwa una order kwamba yule mzee apigike mpaka kufa. Sasa ole wako, ukinigusa mimi sikuachi. Sasa jamaa Director Choi akawa amenywea pale. Upande wa pili Muyang akajua kwamba maisha yake yako hatarini sana kwa sababu watu wengi wana hasira na yeye, lakini pia zaidi ya yote ni maisha ya mtoto wake. So akawa ameamua kutoroka kabisa, aame. Akawa ameenda jela kukutana na baba yake na kumwambia baba yake kwamba baba yangu, plani yangu ni hii hapa. Lakini Yanjo hakuwa mjinga, alijua kila kitu kinachokwenda kutokea. Akawa amemtia mkwanja polisi mmoja pale magereza bwana. Na huyu jamaa alikuwa anasikiza kila kitu, maana yake kati mtu na baba mtu wanaongea pale. Kumbuka mazungumzo yote ya jela yanakuwa supervised na afande jela pale. So information zote akawa amezipata Yanjo. Na Yanjo pia akawa ametoka na kwenda kukutana na mama mkwe wa Muyang. Kumbuka huyu mama mkwe alikuwa muda wote anampa favor mwanae nyuma ya Muyang ambaye mkwewe. Na Sanjay amekuwa akipambana ili ampate mtoto wake, ampokonye Muyang. Sasa Yanjo alitaka kuwa separate mtu na mama yake ili naye aone maumivu ya kuwa mbali na mtoto baada ya yeye kufanyiwa hivyo kwa miaka 25. Oya, bi mkubwa alikasirika sana bro. Wakaanza kupika ili wampokonye mtoto bwana. Mambo yalitengenezwa vibaya mno. Ikaonekana Muyang anafanya mambo ya ovyo, hawezi kukaa na mtoto tena, baba yake ni muuaji na amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu. Yeye mwenyewe akawa convicted kwamba ni mtakatishaji wa pesa, ameharibu project ya Coastal na mambo kibao yani. In short ni kwamba yeye alikuwa anapoteza kwenye hili. Sasa muda mfupi baadaye Sanjay akawa amefanikiwa kupata oda ya kumchukua binti yake bro. Lakini kwa sasa mtoto hatoenda moja kwa moja kwake. Yule afande Break akawa ametumwa kwenda kumchukua mtoto Na huyu mtoto itabidi apelekwe kwenye kituo cha watoto cha kulelea watoto kwanza, kwa sababu mume mtu bado alikuwa na matatizo yake, hajajisafisha sana na familia yake yote hajajisafisha. Na mama mtu ndo huyu wamemtengenezea stories kibao, imebidi apoteze mtoto. Mtoto akawa amechukuliwa mbele ya uso wake bro. Hilo jambo lilimuumiza sana Muyang. Na Muyang akamfuata Yanjo bro, akaenda kupigana naye yani, akamshika nywele na kuanza kumvuta na kumwambia, we mpuzi, kwa nini unanifanyia ujinga huu? We ni malaya tu, kwa nini umeamua kuniharibia maisha yangu? Lakini muda huo bro, bila aibu, mama mkwe akaanza kumsaidia Yanju na kuanza kumpiga Muyang. Akasema, we mshenzi we, unataka kupigana na Yanju? Wewe umemfanyia nini mtoto wangu? Wewe huwezi kuwa mama wa huyu mjukuu wangu, huwezi kulea mtoto. Na hapo wakati wanabishana, Muyang alimuuma sana yale yote yaliyotokea. Akatoka na kwenda kumtandika bonge la kofi Yanjo. Lakini Yanjo hakukubali na yeye akarudishia lile kofi bro. Na hapo ndipo ugomvi uko umeanza. Lakini kilichoshangaza zaidi ni mama mkwe kuwa upande wa Yanjo na kuwaita polisi waje wamkamate Muyang. Sasa wakiwa polisi wanafanyiwa mahojiano pale, Yanjo akaanza kuleta vitu vyake feki pale na kusema anaomba wayamalize hapo. Akatoa mkono na kutaka wa shake hands pale yeye na Muyang. Sasa polisi wakaongezea ban juu ya mtoto wake Muyang, wakamwambia kwa hayo yote yaliyotokea, Muyang hautoruhusiwa tena hata kumpigia simu mtoto wako, sio kwenda kumuona tu, huruhusiwi kumuona wala kuwasiliana naye kwa namna yoyote. Oya, inauma bro. Alikuwa amekasirika sana, na mumewe alikuwa yuko pembeni yake pale, bwana Sanjay, kwa roho mbaya aliyokuwa nayo akaanza kumwambia kwa nini unanifanyia hivi? Ile kitu ilikuwa imemuumiza sana. Muyang anavyotoka pale kituoni akawa analia sana, na alikuwa anatamani sana kumchukua mtoto wake. Na Jingwoo ambaye amekuwa rafiki yake sasa hivi pamoja na yule rafiki yake mwendesha mashtaka wakamzuia, akamwambia hebu tulia kwanza, tuliza mukali. Akamwambia familia nzima ya Sanjay ipo kwa ajili ya kukubinyabinya wewe, na wewe ukibinyika watakuingiza kwenye mtego mkubwa sana. Tafadhali kuwa na strategy, kuwa mtulivu na hili jambo tutavuka. Jingwoo akamwambia usijali, mimi nitakusaidia uweze kumpata binti yako. Kwa sababu kumbuka, Muyang alimsaidia Jingwoo kuweza kujua binti yake na yeye alikuwa yuko wapi. Sasa pale Jingwoo akatoa simu yake na kumwambia Muyang amwandikie message mwanae. Akamwandia mwanae message na kumwambia, binti yangu, naomba unisamehe kwa iliyotokea, mimi mama yako nakupenda sana na ninajua huko uliko uko salama. Lakini upande wa pili bwana Sanjay akaamua kufanya mambo kwa haraka sana. Akana plan mama yake amchukue binti yake na kuondoka naye pale nchini haraka iwezekanavyo. Yaani siku inayofuata, wasisubiri hata muda mrefu. Siku inayofuata asubuhi, mama yake na Sanjay akawa amejiandaa kuondoka na binti yake moja kwa moja kwenda airport. Sasa huyu binti alikuwa na akili sana kama nilivyosema awali, na alikuwa anajua kwamba mtu ambaye amekuwa anampenda yeye maisha yake yote ni mama yake. Hata kipindi ambacho baba yake alijifanya amekufa, mama yake alikuwepo pale kumsupport huyu binti, na mama yake alikuwa anampigania mumewe. Mambo yote hayo binti amekuwa akiyaona bwana. Sasa akaamua kwenda zake chooni na kumtumia message mama yake kwa kutumia simu ya Jingwoo na kumwambia, mama, mimi nakwenda kupanda ndege fulani, njoo haraka sana. Jingwoo naye akamwambia haraka Muyang. Muyang akakimbia haraka kuelekea airport. Wakawa wamechelewa pale airport. Bibi pamoja na mjukuu wake wameshaingia kwenye ndege bro. Muyang aliumia kinoma. Lile jambo lilimtesa sana. Alikuwa hajui hata wameenda wapi, wameenda nchi gani, wameenda mkoa gani. Lakini baada ya muda kidogo, mwanae alikuwa na akili sana. Akawa amepiga picha beji yake ya shule na kuituma kwa Jiwoo. Sasa Muyang akawa amejua kwamba mwanae yupo nchi gani sasa, na akawa amepata matumaini kwamba sasa hivi mwanae yuko safe na bibi yake. Sasa hatakiwi kujali sana. Bibi yake yule ni mzazi wake tu, kwa sababu ni mzazi aliyemzaa baba yake, so hatakiwi kujali tena. Sasa akaanza kuchora michoro ili aweze kumpata mtoto wake, na mpango wake ilikuwa ni kumpata mtoto wake ndani ya wiki. Sasa sijui kama ataweza. Kama unataka kujua kwamba ataweza au la, basi angalia episodi inayofuata. Usisahau kulike video hii, lakini pamoja na kusubscribe.